Jirani mpya hapa.
Mdogo wangu.
Afu ajala nini?
Ameshakula.
Chakula. Ila tujaona.
Ameshakula. Mimi hapa nimetoka gym sasa hivi, kwa nimekuta nakula. Ndio maana bado na andazi mkononi.
Hivi kwa siku unakula tartine ngapi? Baada ya kutoka gym.
Asubuhi mara nyingi sili ugali, huwaga nakunywa maziwa.
Ndio diet yako ya kila siku.
Na kunywa lita 5 ya maziwa, nyinyi mnataka kagaro. Lita 5 ile 5 litre ile. Ndio huwaga nainywa asubuhi. Yeah. Lakini leo nimekuta nakula mandazi kwa sababu nipo kwenye mood tu ya kutafuna tafuna leo.
Mchana
Mchana ndo nakula tonge 7 8.
tartine.
Ya hizo tartini 8 8. Nikiwa na njaa sana napiga 11.
Chakula cha watu wanne.
Chakula cha tu wanne, mchele na kulaga kilo 3.
Bwana mtazamaji wa U.S.A Habari TV, usisahau kusubscribe, kushare na comment kwa mfano nyama sana kunitaga Mava Tiko IM. Naam. Leo it's another time again tuko na Mr Giant. Ana kipi cha kutuambia ndani ya U.S.A Habari TV? Sikiliza exclusive hii moja mwanzo mwisho. Na kwa nini napenda sana kuwasema wasanii wa ndani ya camp wa Ebembe to the world? Tutajua leo ndani ya U.S.A Habari TV. Usisahau kusubscribe, kushare na comment, utakuwa umefanya nyama sana. Let's go on the vibe. Mambo vipi bro?
Poa poa.
Tunaona na jirani mpya hapa.
Mdogo wangu.
Afu ajala nini?
Ameshakula.
Chakula. Ila tujaona.
Ameshakula. Mimi hapa nimetoka gym sasa hivi, kwa nimekuta nakula. Ndio maana bado na andazi mkononi. Yeah.
Hivi kipi ambacho kinakufanya wazungumzie vibaya wasanii wa ndani ya camp?
Kama kina nani?
Wasanii wengi tunaona wanamzungumzia sana vibaya Nyago wakati ni msanii mkubwa ambaye ana brand zake.
Ana brand kwao. Yeye na mama yake na baba yake, lakini so kwangu mimi hapana. Yeah.
Kabla sijakurefusha, ngoja tumsalimie mdogo wako. Mambo vipi?
Fresh blast.
Shwari.
Eh, hapana bro.
Vipi nawe gym unapiga?
Sipigi gym mimi.
Mdogo wangu ni wakala.
Mimi wakala.
Unaogopa mwili wa gym nini?
Siutaki tu bro. Siutaki tu, siupendi.
Vipi mbona kakako mweupe afu wewe mwenyewe black?
Fresh.
Sio maisha kambini tena bro.
Mimi mtu ambaye natoka kidogo, unajua nini?
Mimi sitoki. Mimi ni waumu tu.
Wewe ukitoka naye nini kinang'aa?
Ila nitatoka mwaka ujao hapo natoka.
Anawili.
Mwaka ujao afu leo mwezi wa pili ndugu yangu.
Sema nini tuwafupishie mdogo wangu.
Eh.
Ana ratiba nyingi za kusafiri, lakini nadhani hata mwezi huu anaweza kachomoka. Mwezi huu anaweza kachomoka kwa sababu ango kamita da. So anaweza kaenda mwezi huu au mwezi ujao. Yeah.
Turudi kwenye point yetu. Hivi kwa nini unapenda sana kumzungumzia Nyago Man vibaya na ni mtu mwenye brand zake?
Na simzungumzi vibaya, sema waga namuelimisha. Watu waga wananichukulia mimi ni mbaya na muongelea vibaya, lakini mimi lengo la sio kumuongelea, lengo la kumpandia hivi kwenye media na mnaona namuongelea Mr Pimbi, sio kwamba waga namtukana waga namkejeli, no.
Mr. Pimbi ndo nani tena?
Ndio Nyago, mnamuita Nyago. Si mfupi. Na Pimbi ni mtu mfupi, so waga napanda hivyo kumuelimisha kutokana na mdomo ambao waga na msanii waga hataki kuongea ongea sana. Ukishakuwa star, ukishakuwa brandi na kwenye jamii yako, anatakiwa uwe unaangalia vitu fulani vya kuongea mbele za watu na vitu gani msiongee mbele za watu. So kuna vitu vingine msanii anatakiwa na balance. Msanii mkubwa siku zote sawa. Ukishakuwa brand anatakiwa uwe na watu, wasemaji wako, ulinzi, management. So kila kitu unataka kibebe mwenyewe, vitu vingine vitakudondoka. So ndio maana unaona mara nyingi nampandia namuongelea, waga sio wote namuongelea vibaya, nataka nimuelimishe msanii ili wasanii wetu wote tuwaweke katika mfumo mzuri kama Follow. Follow ni mtu ambaye sio mwongeaji sana tena maneno mabaya mabaya. So ndio maana mara nyingi mnasikiaga msanii wa heshima ni Follow. Kwa sababu gani? Ni mtu anayejua kuongea vitu fulani kutokana na mambo au hali iliyopo. Lakini yeye ni roporopo, ongea ongea sana, kati ni mtu ambaye tayari ameshajitengenezea jina. So kama tayari una jina lako, una brand yako, unatakiwa sasa uendane na brand yako ili uzidi kuitunza brand yako. Brand inapotea kutokana na ulivyoiweka. Lakini eti janja anaongea ongea upumbavu ni kila siku Nyago, hapana. Namuelimisha. Yeah.
Hivi kwa siku unakula tartine ngapi? Baada ya kutoka gym.
Asubuhi mara nyingi sili ugali, huwaga nakunywa maziwa.
Ndio diet yako ya kila siku.
Na kunywa lita 5 ya maziwa, nyinyi mnataka kagaro. Lita 5 ile 5 litre ile. Ndio huwaga nainywa asubuhi. Yeah. Lakini leo nimekuta nakula mandazi kwa sababu nipo kwenye mood tu ya kutafuna tafuna leo.
Mchana
Mchana ndo huwaga nakula tonge 7 8.
tartine.
Ya hizo tartini 8 8. Nikiwa na njaa sana napiga 11.
Chakula cha watu wanne.
Chakula cha tu wanne, mchele na kulaga kilo 3.
Mtazamaji wa Habari TV unaisikia hiyo kutoka kwa Giant, anakuambia yeye anapiga sana. Kwa hiyo hiyo inatokana na diet yako ya kila siku, tuseme kwa mwezi sasa unamaliza shilingi ngapi kwa kula tu?
Kwa kula siwezi kuzingatia sana kwa sababu ni vitu ambavyo vipo kwenye familia, lakini familia yenyewe tu waga inanikadiria. Kwa nikianza kupiga mahesabu ndio nitajua, lakini kwa muda huu sasa nikajua sababu sipigagi mahesabu kama nakulaga shilingi ngapi au kiasi gani.
Na baada ya kuchukua jiko sasa hivi umepunguza ile kula kula nini?
Nazidi kula sana kwa sababu yani baada ya kuoa nimezidisha mazoezi. Kwa sababu nimeoa, nikiwa nile sana, nifanye mazoezi sana ili mambo yawe vizuri. Yeah.
Na vile vitu vya kupanda sheria ya mkono moja
Yaliisha hayo yote hayo.
yalikuwepo, lakini
Ilikuwepo babu, nyeto lazima. Bachela nyeto lazima.
ndio hivyo.
Sheria mkononi lazima ile.
Sasa hivi ameisha.
Yameisha.
Ila wapo ambao hawafanyagi, tuachane na hayo. Naam, tuzungumzie sasa hivi tunaangalia kwenye tuzo ambazo tunazikaribia ndani ya mwezi wa 6. Sijui tumeona kuna tuzo za mabodyguard zimepangwa na tuzo za wasanii wakubwa zimepangwa pamoja na macomedian. Tukianza kwenye macomedian, karata yako inaangukia wapi?
Makomedian kwanza tukiangalia wote ni washikaji zangu, wote ni ndugu zangu, marafiki zangu, afu wote wanafanya vizuri. Gatuso ni anafanya vizuri kazi nzuri, Mama Zuu anafanya kazi nzuri. Alafu wote ni watu wa karibu yangu. So nikisema kwamba nipendelee mmoja mbele ya media nitaonekana mbaya, bora tu watu wenyewe watoe comment nani atachukua upande wa comedian.
Ila tunaona umetaja wawili na kuna comedian wengi zaidi sana hapa kwetu camp.
Nimekutajia ma legend kwa sababu ndio watu wanaotuwakilisha hapa kambini kwa comedian. Wengine wanajitafuta, lakini ma legend wa kambini kwenye comedian ni wawili tu. Mama Zuu na nani Gatuso, nani Gatuso Anyanga.
Anyanga.
Hao wengine kina sijui kina Jackson hawa hamna.
Tumsikilize mdogo wako naye anasemaje hapo kwenye karata ya macomedian ndani ya tuzo za mwezi wa 6. Let's go on the vibe.
Mimi hapo kwa Mama Zuu naona yupo liri sana kuchukua. Mama Zuu yo anafanya vizuri sana kushinda hata Gatuso. Naona Gatuso wa sasa amezima
Post saa post kazi. Umeona?
Sijui wewe na
Hapo amekwambia utofauti wa Mama Zuu na Gatuso kwa sababu gani? Siku hizi Gatuso haposti sana. Lakini Mama Zuu bado anazidi kufocus, anazidi kupost kazi na watu wanasubiri kazi ili wazidi kuona vitu vizuri.
Okay.
Ndio maana mdogo wangu akasema kwamba kwa upande wake anaona Mama Zuu atachukua nini? Tuzo.
Let's go the vibe. Tukitazama kwenye wasanii sasa hivi tunamuona Beberu na akiwa na Kibogo sasa hivi wanapambana sana kwenye kuichukulia ile crown. Mwaka jana tumemwona Beberu amechukua hiyo crown, lakini hatujui itakuwaje kwa mwaka huu kwa Kiboko.
Mwaka huu tutegemee Follow atachukua kwa sababu gani? Tumejipanga vizuri. Kazi mnaziona, sio wale tena kuongelea sana mambo yapo YouTube. Ukibisha weka bando, ingia YouTube, angalia kazi za Mr. Pimbi, angalia kazi za bosi wangu Follow. So tukiongelea swala sana la tuzo, mimi nipo upande wa bosi wangu. Kwa sababu ni watu ambao tunafanya kazi za haki, kazi za ukweli, sio kazi za kutotoa hela za kuongaonga, hapana. Wale wanatoa hela ili wapate tuzo na sio haki hiyo.
Unapomuita Mr. Pimbi aone kama anaipokea vibaya kwenye ubongo wake.
Atakavyoona mwenyewe, lakini mimi ndo nimeambia hilo jina kwa sababu ya alivyozaliwa ni mfupi. Ni mfupi sana Kanyago.
Kwa hiyo sisi wafupi wote unatuita Mama Pimbi.
Sio wewe, kwa yeye mfupi. Mfupi anayeongea ongea sana ndo namuitaga Mr. Pimbi. Kuna mara kuna wafupi waongeaji tu wa kawaida, lakini yeye ni mfupi anayeongea.
Ndio maana nimekwambia, maana mwenyewe mfupi hapa.
Wewe mfupi lakini sio mwongeaji kama Mr. Pimbi. Umeona? Sasa wale wote ambao wanaboboja boboja sana ni kina Mr. Pimbi kama yeye alivyo Mr. Pimbi.
Kwa hiyo tutegemee yeye Beberu atachukua mbuzi la kibembe litachukua crown.
Sidhani, sitegemei kama anaweza kuchukua mbele za Follow.
Ila tunaona posti ambazo anaposti sasa hivi ni kujibrand sana kwenye mtandao wake wa Facebook sasa hivi, anasema yeye ndo msanii wa Kibembe.
Mwache aendelee kujigamba, mwache aendelee kujibrand kila muda, lakini Mwamba bado anafunga Ramadhani. Nadhani mimi nakula, lakini Mwamba yeye amefunga Ramadhani, bado anapokea baraka za Mungu. Nini baada ya mwezi Ramadhani tunaanza kuachia mangoma sasa. Kwa hiyo mwacheni atambe. Yeye sio Muislamu, ana haki ya kupost muda wote. Na muda wote sema kama na follow mtandaoni hapana. Follow amefunga, aweza haruhusi kuachia kazi ovyo ovyo mtandaoni, no. Yeah.
Kwa hiyo kumbe hujafunga ndugu yangu, kobe la mchana.
Yeah, nakula mimi vizuri.
Kobe.
Yeah.
Ndio ile wanasemaga Waswahili, kobe la mchana usiku linadoea nyama.
Giant.
Let's go the vibe, mtazamaji wa Habari TV, tuko na Mr. Giant another time again. Tunataka tuzungumzie sasa kuhusiana na swala la tuzo ambazo zinakuja, tunaona na mabodyguard wanaingia. Unazungumziaje tunapomtazama bodyguard Konde Boy na wewe pale? Tunaona kama anakuchukua fulani hivi, anakupeleka vibe sana.
Kwanza niwashukuru wote wagawaji wa tuzo kwa kutuheshimisha. Kwa maana hapa ni heshima sana. Nadhani watu wengi walikuwa wanakariri kwamba ni tuzo za wasanii tu na makomedia ni basi na wachezaji wa mpira, lakini wametuletea kitu kigeni ambacho Watanzania hata wakimbizi wa hapa kambini ambao na wakongomani wenzetu wamefurahi na kuona ile swala. So swala la mabodyguard nimependa sana kwa sababu nadhani na wapinzani wengi sana kina Juma, kina Konde Boy. So wapambane, tuangalie nani ambaye atachukua tuzo ya bodyguard bora wa kambi. Yeah.
Tukienda kwenye madansa sasa hivi, unaona dansa gani ambao wanapiga sana vizuri bro?
Dogo waji.
Ni mmoja tu.
Kambi nzima mimi.
Alaska mmoja.
Au kwa sababu ni jirani?
Afande Piano.
Hapana. Niambie nani? Wewe niambie.
Wewe mtaji. Glass dance.
Grass Dance.
Ah wewe. Wewe Glass dance hadi mwenyewe janja akiingia kwenye mazoezi anamzidi. Mimi ya mwenyewe namzidi kucheza muziki. Dancer ni mmoja kama
Ila wewe
Hata kumponda bro.
nzima. Afande Piano mimi nimekuja. Wapinzani wangu watako. Afande. Oh.
mnamvimbisha jirani naona. Kwa sababu ni jirani.
Hapana, anajua. Chakula kinasapotiwa. Lakini kizuri lazima ukisupport.
Ila Afande Piano tunaona dansa zake nyingi anachezea tu kiuno tu. Tofauti na Grass Dance anachezaga mwili mzima. Uone kama
Mzima wapi? Afande Piano muone.
Bro, mtu anataka na upepo. Wenyewe ushinde kuelewa.
Ana unaangalia mashabiki wanataka kitu gani?
Mtu anataka upepo.
Sema ngoma ngwelelelelelele yo. Ile ngoma na viuno. Kwanza kiwa uende na upepo ambao watu wanataka. Yeah.
mimi sina mengi ya kuongea hapo katika tuzo. Tutakutana kwenye comment section hapo. Wewe mtazamaji wa Habari TV unasemaje kuhusiana na hizo tuzo zinazokuja? Yapo. Bwana bro, tunakutakia kwanza ndoa njema, cha kwanza. Cha pili, tunataka utuambie kama na wewe una mashabiki au na wewe ni msanii. Kwa sababu tunaona sana unaingia kwenye sanaa wakati wewe ni bodyguard tu.
Mimi ni bodyguard. Na ubody ya sanaa sio kuimba. Sanaa inabeba vitu vingi sana. Kusuka ni sanaa, kuimba ni sanaa, kuigiza ni sanaa. Sanaa imebeba vitu vingi sana. Ubodyguard ni mojawapo ya sanaa. Kwa hiyo unavyoniambia swala mimi nataka usanii, no, mimi sio msanii, lakini mimi ni mmojawapo kwenye ile jamii ya sanaa. Leo wana sanaa wote ambao unaweza kuwataja, Giant naye yumo
Ila kwenye sanaa yako tumeona umeingia hadi kwenye sanaa ya uchawa, unakuwa chawa bosi wako tofauti na kuwa bodyguard tu.
bodyguard. Lakini swala kusema kwamba eti mnamwongelea follow up mimi nakaa kimya, hapana.
Ila achana hiyo neno chawa, chawa.
Machawa wapo. Mimi machawa, mimi sio chawa, mimi ni bodyguard wa follow.
Hii bodyguard.
Machawa wapo wako tayari hivyo.
Ushamuita bodyguard wa follow. Tena chawa wapi?
Kwa hata bodyguard ana uwezo kumwongelea bosi wake vizuri kwa sababu aweza kukubali maneno machafu yapite na yeye anayaona. Yeah.
Ila kuna msanii ambaye kwenye Bongo Flava tumemwona Baba Levo kabla hajaingia kwenye ankali yake sasa hivi alionayo, kwenye cheo alichonacho sasa hivi, alikuwa anaongea sana kuhusiana na watu wanaotoka kwa Diamond Platnumz. Na tunavyoona kwako sasa hivi wewe unaongelea sana watu ambao wanamjibu nani? Follow Bugatti. Haoni kama ni uchawa ule ule ambao tunasemea? Na Baba Levo alipewa jina chawa akamtoa kwenye jina usanii, section ya usanii.
Sasa Baba Levo alipewa chawa, lakini mimi wakimbizi wa kambini Nyarugusu walinipa nani? Bodyguard. Kwa hiyo mimi kwa bodyguard sio kwamba kumaanisha tu nisiongee kwenye media, hapana. Ndio maana
Kuna chawa kambini. Nani ule? Baba Levo mwingine?
nili kuna chawa huyu Casco Boy,
Nani? Achana Boy, kuna ule wa Nyago ule.
kuna uchawa Mbosso, kwa ndo machawa wale.
Ule Mbosso ndio inaambia ndio chawa wale.
Unaona?
So huyu bodyguard.
Mimi ni bodyguard. Yeah, tengua.
Tegua kwa ule wa uchawa.
Kwanza unaposema uchawa, mashabiki zangu wanataka kuumiza bure. Yeah.
Sasa ikapigwa mawe.
Bure, unaona?
Unaona
Andazi imeisha na kipindi kimeisha, mdogo wangu wage.
neno la mwisho kwa watu wanaokutazama sasa hivi wa U.S.A Habari TV pamoja na mashabiki zako na mashabiki wa Follow Bugatti pamoja na mashabiki wa Nyago.
Wajanti, mashabiki zangu nawapenda. Mashabiki wa bosi wangu Follow Bugatti nawapenda, mzidi kumsupport bosi wangu. Mashabiki wa Mr. Pimbi, mzidi kudanganywa tu na simu za wanawake. Na kuhusu mdogo wangu hapa, ni yeye neno moja la kuambia, la kuwaaga waage kidogo.
Mimi naambia tuzidi kutupenda tu sisi watu wa shabiki wa Follow.
Na tunawapenda sana.
Sana kabisa.
Kwa hatuna mengi, tumeshia hapo leo.
Another time nitakutafutia machawa wa Follow Bugatti pamoja na Beberu, tuje tuangalie nani ambaye atambeba mwenzake.
Eva wanawake.
Let's go the vibe. Kunitaka mapatiko ya msahau kusub, kushare na comment ya Habari TV. Tutakuwa tunafanya sana. Ciao.